Timu ya mauzo ya Azam TV hii leo imekita kambi katika Manispaa ya Lindi ikiwa na jumla ya mafundi 20 ambao wapo kwa wakala Omari General, lengo likiwa ni kufanya matengenezo nyumba hadi nyumba ili kuboresha huduma huko mkoani Lindi. Hii ni kwa mara ya kwanza timu hiyo inafika mkoani humo ikiwa na idadi kubwa ya mafundi, na wateja pia walioharibikiwa na madishi watapata nafasi ya kubadilishiwa madishi bure kabisa. Taarifa zaidi na Muhammad Nyaulingo.
Hapa ni mkoani Lindi na hapa ndiko ambako anapatikana wakala Omari General Supply ambaye anajihusisha na uuzaji wa visimbuzi vya Azam TV. Hii leo timu ya Azam TV kutoka makao makuu imetia nanga hapa kwa ajili ya kufanya matengenezo ya visimbuzi kwa wateja wake, ikiwa na jumla ya mafundi 20 ambao sasa mara hii wamekuja kitofauti, wanapita nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha wanakwenda kuwahudumia wateja ambao wana changamoto. Baadhi wanaleta visimbuzi vyao hapa na kutengenezewa na timu ya mafundi iliyoko hapa, lakini wale wasioweza kufika hapa wanafikiwa nyumba kwa nyumba. Huyu hapa msimamizi wa mauzo kanda ya Pwani, Maulidi Mataja, ambaye anaweka bayana nini hasa ambacho amekuja nacho tofauti kwa msimu huu.
Mara nyingi tumekuwa tukija katika ukanda huu, lakini tumekuwa tukija na timu ya matengenezo ya visimbuzi peke yake. Lakini nyakati hizi tumekuja na timu ya mafundi ambao wao wanakwenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho ya madishi. Kwa sababu tumesikia changamoto nyingi sana, baadhi ya wateja wetu wamefungiwa madishi yao katika utaratibu ambao sio sahihi, ambapo inapelekea kwa nyakati zingine kukiwa na hali ya mvua kidogo au mawingu wanapoteza signal au muonekano. Kwa hiyo Azam TV tumekuwa tukifanya hii kampeni, tulikuwa Arusha, tulikuwa Tanga, tulikuwa Mwanza mara kadhaa. Sasa hivi tumeileta huku ukanda huu pia, na tukiamini kabisa ni ukanda ambao pia una bahari, kwa hiyo kuna changamoto za madishi kupata kutu, basi ile timu yetu inakwenda kupitia katika nyumba na kurekebisha. Kuta dishi lina changamoto, wanambadilishia mteja, yeye atalipa tu vifurushi kwenye dekoda yake, atapatiwa dishi jingine jipya. Lakini kuna wale ambao wana changamoto ya remote, na wenyewe watalipa vifurushi, watapatiwa remote bure. Kuna wale ambao wana changamoto na ile RNB ambao wengi wanaitaga tochi, na wenyewe pia tunawafikia na kuwarekebishia.
Je, wateja wenyewe wanasema nini mara baada ya ujio wa timu hii kutoka makao makuu?
Nimekuja hapa kuleta visimbuzi vyangu viwili, vimenisumbua kwa muda kama mwezi sasa hivi. Kwa hiyo nimehamasika sana kuja kwenu kwa sababu nilikuwa nakosa filamu tamthilia. Kwa hiyo ndio leo nimekuja hapa kuleta hizi visimbuzi vyangu.
Kwa mimi kama wakala nimefurahia sana ujio wao kwa sababu kwanza wateja wetu wa Azam wale ambao wana VING'AMUZI vibovu leo wanapata huduma ya matengenezo bure. Pia wanajipatia dishi kwa bei ya punguzo ya shilingi 99,000 seti, bila kusahau visimbuzi vyetu vya antena ambavyo vinafanya vizuri sana hapa Lindi, vinapatikana kwa shilingi 79,000, shilingi 49,000 kwa bei ya promotion.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam News.